Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya, habari za asubuhi. Basi tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuiona siku ya leo tena. Naamini tuko salama na tunaendelea vizuri. Basi tuko hapa kwenye Command Your Day na Chomoza. Tunaiamuru siku. Tunazungumza mambo ya kukufungua asubuhi na mapema kabla hujaenda kule unakoenda kwenye majukumu mengine. Na leo nataka tuzungumze kitu fulani hivi ambacho naweza nikaanza na swali. Hivi kwa mfano mimi sijataka kukuonyesha wewe kama nina huzuni, ama mtu unayekaa naye, rafiki yako, mke wako, mume wako, mtu yoyote ambaye yuko karibu nawe akaamua kuficha huzuni yake, wewe unawezaje kugundua kama huyu ana huzuni ama kuna maumivu anayo lakini anaficha? Ndio hiyo leo nataka tufungue hii, kwa sababu unaweza ukawa unaishi na mtu mwenye maumivu, kuna siku anakuja kufanya tukio hapo unashangaa, imekuwaje, mbona alikuwa sawa? Lakini kuna mtu amekaa na maumivu. Unashangaa kuna siku tu mtu anaibuka, bwana mimi nataka talaka au twende tukaandike talaka. Unashangaa, maana tulikuwa sawa tu, au kashawishika au kafanyaje? Sasa hapa nataka nikueleweshe kidogo, utamjuaje mtu mwenye huzuni? Unawezaje kumgundua hata kama ameamua kuficha? Hii inakusaidia nini? Inakusaidia moja, kujua namna ya kuishi naye, kwa sababu wakati mwingine ni riski kuishi na mtu mwenye maumivu. Kwa sababu kwa nini maumivu yanakuja? Maumivu yanaletwa na watu walioumizwa. Yaani watu waliopitia maumivu fulani yako ndani huwa ndio ambao wanasababisha pia maumivu kwa watu wengine. Maumivu ni kama chombo cha moto ambacho ukikigusa unaweza ukaungua. Kwa hiyo kuna mtu unaweza hujakosana naye, lakini neno lake tu kila siku likawa linakuathiri taratibu taratibu bila kujua. Kwa hiyo unajua mtu anayeishi na maumivu ili ujue pia namna ya kuishi naye, lakini kingine pia ujue namna ya kumsaidia, kwa sababu watu wengi wenye maumivu huwa hawaamini kama unaweza kuwasaidia kwenye hao maumivu. Kwa hiyo sasa, jambo la kwanza kabisa la kuweza kusaidia kumjua mtu mwenye maumivu ni watu ambao wanajitenga sana. Sisi kwenye saikolojia tunaita isolation. Mtu anajiisolate, anajitenga. Kwa mnaweza mkawa mmekaa nje, yeye yuko ndani. Mkiingia ndani, yeye anatoka nje. Yaani sio mtu ambaye anapenda kukaa na watu, kwa sababu wakati mwingine anajaribu kuficha kile kitu ili msiweze kujua, au anahisi nyie hamwezi kuelewa maumivu yake. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anajitenga. Kwa either ni ndugu yako ama ni mtoto wako. Tunazungumza pia na watu ambao ndugu zao walijiua. Unamuuliza, anakwambia dalili hizi zilikuwepo, kwamba alikuwa anajifungia sana ndani muda mrefu, alikuwa anajificha sana muda mrefu, alikuwa hapendi kujumuika na wenzake. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivyo, anza kufuatilia, pengine sio kitu cha kawaida. Kama mtu ana utulivu wake, labda yupo kwenye maombi au kuna jambo anatafakari, sawa, lakini ukifuatilia ukagundua sio kawaida, ujue kabisa moja ya jambo ambalo linaweza likawa linatokea ni kwamba huyu mtu ana huzuni au kuna maumivu ndani ya moyo wake. Jambo la pili ni mtu ambaye hapokei upendo, aidha anaukwepa au anaukataa upendo. Mambo yote unayoonyesha kama unataka kumjali fulani, anakuwa kama anakwepa fulani hivi. Anaweza kawa ni mpenzi wako, anaweza kawa ni rafiki yako, anaweza kawa ni ndugu yako. Ulikuwa umezoeana mnapeana zawadi, lakini huu muda hata kama unataka kumtoa out au unataka kumpa zawadi fulani, anakataa. Kwa mtu mwenye maumivu ndani ana tabia ya kukataa kupendwa, anakataa upendo. Ndani yake anautaka, lakini huku nje anaona kama unamsanifu, kama ule upendo haufiti kwenye yale maumivu. Yeye akili yake tayari inamwambia hakuna mtu anayekupenda wala anayekujali. Mtu mwenye maumivu anaweza kama ameumizwa na mtu mwingine kabisa, ila yale maumivu kwa sababu ameshindwa kuyahendo, anahisi watu wote wanahusika kwenye maumivu yake. Kwa kitu cha pili cha kumgundua ni mtu ambaye anakataa upendo. Ukimwonyesha ile care, kumjali, ni kama kitu anakikwepa. Alikuwa ni rafiki yako, ukimwambia nataka nikununulie kitu au nataka nikutoe au nataka twende sehemu fulani, anasema hamna bwana, nashukuru tu, asante. Lakini mwanzoni vile vitu vilikuwepo.
Kwa hiyo ukianza kuona kitu kama hicho, anza kufuatilia, pengine huyo mtu tayari ameshaingia kwenye maumivu au kuna jambo linamtesa ndani ya moyo au ndani ya nafsi ambalo kwa wakati mwingine labda hawezi kufunguka kukwambia. Hiyo ni moja ya kitu ambacho unaweza ukajua kama huyu mtu anapitia kwenye maumivu. Jambo la tatu ambalo unaweza ukajua kwamba huyu mtu yuko kwenye maumivu ni mtu ambaye anapenda kujilaumu na kulaumu wengine. Ah, bwana, tushakosea sisi kwenye maisha. Ah, maisha ni haya haya, mi na kitu gani bwana? Hata ukimsifia, kama ni mke wako au ni mchumba wako wa kike unamsifia, anasema uzuri wenyewe uko wapi bwana, una nisani futu mimi mzuri wa. Kwa anaanza kujilaumu, anaanza kuhisi kuna makosa fulani ameyafanya, anaanza kuiondoa thamani yake kupitia maneno. Kwa msikilize sana mtu anapokuwa analaumu laumu sana, analaumu wazazi, analaumu kazini, analaumu ndugu, wakati mwingine anakulaumu sana wewe. Usikazane tu kwenye kutafuta kosa. Wakati mwingine elewa kwamba ile nafsi ndani imekandamizwa na maumivu, inalalamika, inatamani kusikilizwa. Kwa hiyo ukishajua hivyo, hiyo ni dalili ambayo inakuonyesha kwamba huyu mtu kwa namna moja ama nyingine anaweza kaa anapitia maumivu au anaweza kaa anapitia wakati mgumu ndani yake. Sasa ukishajua na dalili zingine huko, kuna mwingine anaweza kawa ndio huyo anayekutia moyo, ndio huyo ambaye anakusifia wewe au anakuencourage wewe, anakutia moyo kwamba kazana 1 2 3. Ndio huyo ambao wewe pia unamtegemea kama ni chanzo cha furaha. Unaweza kawa ni mtoto au kijana, baba yako anayekutunza akawa yupo kwenye maumivu makali, lakini wewe anakutia moyo, mwanangu, inawezekana. Lakini kati kati ya kutia moyo, kama una sikio na jicho zuri, unaweza kuyapata machozi ndani ya kicheko. Yaani mtu akiwa anacheka unaweza ukagundua hiki kicheko mbona kimeambatana na machozi. Anaweza akawa anatabasamu, lakini ile tabasamu mbona kama limeambatana na huzuni. Huzuni inasikika kwenye sauti. Huzuni inaonekana kwenye macho ya mtu. Hata kama anacheka, inaonekana kwenye uso wa mtu. Kwa hiyo mfuatilie mtu uliye naye karibu. Watu wanashangaa tu, mtu kawa na tukio, mtu kaanza kuwa na pressure, mtu kaanza kuumwa, mtu amepatwa na sonona au na msongo wa mawazo. Wanahisi ni kitu cha ghafla, lakini ni kitu ambacho kinajitengeneza. Kwa hiyo fuatilia kwa makini. Ukishajua mtu mwenye maumivu, moja ya dawa ya kumsaidia ni kumwelewa. Ni kumwambia kwamba unamwelewa, ni kumwambia kwamba unaelewa anachopitia. Moja ya kitu ambacho kinawasumbua sana watu wenye maumivu ni kuhisi hamna mtu anaelewa ile hali wanayopitia. Pengine kutokana na chanzo. Labda amefanya kitu ambacho anahisi ni cha aibu, hawezi kumwambia mtu yote. Amekutana na jambo ambalo labda ametishwa. Unaweza kuwa ni mtoto. Kuna watoto wanaofanyiwa ukatili, wanatishwa na watu. Kwa unamuona kabisa kuna mabadiliko yanatokea. Kwa zile tabia strange behaviors, zile tabia ngeni ngeni unaziona pale, zifuatilie zinatokana na nini ili uweze kumsaidia yule mtu. Kwa sasa ukishaona hayo, ndio hiyo sasa kuwa karibu naye. Tengenezee ukaribu. Wakati mwingine hata kama anakukwepa, nenda mkaribie zaidi. Hata kama anakwepa zile caring ulizokuwa unafanya. Wewe ni mke, mume wako hataki tena zile care, labda kumwandalia chakula, anasema tu pika tu wewe, weka hapo nitakula. Kuna wakati mlazimishe, mwambie njoo ule, kuna shida gani? Mimi nakuelewa, niko tayari kukusikiliza, unaweza ukaniambia. Au kuna shida kazini, sijakuzoea hivi. Kwa ukirudia rudia mara kwa mara, anaona kabisa huyu mtu ni kweli sasa ananielewa na anaweza kunisaidia. Ukishindwa hapo, unaweza kumpeleka hatua zingine labda za kiroho au kwa wataalamu wa ushauri huko wakamsaidia zaidi. Leo fanyika msaada kwa mtu ambaye ana maumivu. Nimekupa vitu vichache vya kukusaidia pale ambapo hajaamua kukushirikisha, ila wewe mwenyewe unaweza kugundua ili umsaidie. Uwe na siku njema. Command your day. Msaidie mtu mwenye maumivu.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi.